Ni furaha yangu kuwa hapa nanyi leo tunapokwenda kukabidhi baiskeli na vifaa vya umeme jua kwa ajili ya vituo vyetu vya afya mkoani Mwanza vilivyotolewa au vinavyotolewa na ICAP kwa ufadhili wa CDC na PEPFAR vitakavyosaidia utekelezaji wa afua za UKIMWI mkoani Mwanza. Ndugu waalikwa, baiskeli hizi 433 kama zilivyosemwa zenye thamani ya shilingi milioni 112,355,706 zinalenga kusaidia kuboresha huduma, utoaji wa huduma ikiwemo ufuatiliaji na huduma kwa watu wanaoishi na virusi vya UKIMWI kutokana na umbali mrefu na wengine kushindwa kufika katika vituo vya afya. Baiskeli hizi zitatumika na wafanyakazi wa huduma za afya kufuatilia wateja ambao hawajahudhuria katika vituo vya afya, usambazaji wa dawa za ARV kwa wateja, kufanya upimaji wa virusi vya UKIMWI na kusaidia kuendeleza huduma kupitia ufuatiliaji na huduma za mwitikio pamoja na utoaji wa huduma kwa wanaoishi na virusi vya UKIMWI. Aidha, mifumo ya umeme wa jua iliyofadhiliwa na serikali ya Marekani kupitia CDC na PEPFAR ni sehemu mojawapo ya hatua ya mpango wa hatua kwa hatua wa kuboresha upatikanaji wa nishati katika vituo vya afya mkoani Mwanza. Kwa hiyo upatikanaji wa sola hizi utarahisisha sana malengo ya serikali ya kuhakikisha kwamba vituo vyote vya afya vinakuwa na umeme, hata zahanati inakuwa na umeme, ili huduma za kiafya ziweze kufanyika kwa ustadi na kwa ubora zaidi. Lakini Dr. Jessica ameeleza kwamba serikali inataka kutumia mifumo hususan GoT-HoMIS katika ukusanyaji wa mapato katika vituo vya afya. Kwa hiyo ufungaji wa mifumo hii ya umeme jua utapelekea vituo vyetu vyote vya afya pia kufunga mfumo wa GoT-HoMIS. Kwa hivyo tutakontrol mapato ya serikali katika vituo hivyo na bila shaka tija itaongezeka zaidi. Na kwa sasa tunafanya vizuri katika mikoa ya Tanzania bara kwa ajili ya matumizi ya mfumo wa GoT-HoMIS. Makabidhiano ya vifaa hivi ni mfano dhahiri wa serikali katika kushirikiana na wadau kuboresha utoaji wa huduma za afya na uthibitisho wa ushirikiano mwema uliopo kati ya serikali ya Tanzania na taasisi zake na serikali ya Marekani kupitia mfuko wa Rais wa dharura wa kupambana na UKIMWI, yani PEPFAR, na kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa cha Marekani, yani CDC na ICAP. Kwa hiyo pongezi nyingi kwa kila mmoja wetu aliyehusika na udhamini huu. Shirika la ICAP limekuwa likisaidia mapambano dhidi ya UKIMWI mkoani Mwanza katika afua za kinga dhidi ya maambukizi mapya, tiba, matunzo, tohara kinga na huduma za maabara katika ngazi ya jamii na vituo vya afya. Napenda kutoa shukurani nyingi kwa ICAP na CDC chini ya ufadhili wa serikali ya Marekani kupitia PEPFAR kwa mchango mkubwa katika mkoa wetu. Nitoe rai kwamba vifaa hivi sasa viende vikatumike kwa majukumu yaliyokusudiwa. Lakini wengine wanaweza badala kuweka zile sola kwenye vituo vya afya, zahanati, tutaona pia wengine wamechukua zile sola wameenda kubandika kwenye nyumba zao. Sasa huo ni uharibifu na matumizi mabaya ya misaada. Misaada hii itumike kama ilivyokusudiwa. Lakini tuhifadhi mali za umma kana kwamba ni mali zetu wenyewe.